Biblia inahusiana aje na hii uganga? Akaniambia hii miano ni ile nilikwambia ni nini inasiagwa, miti inasiagwa. Hiyo miti inapea mtu nguvu ya kuongea maneno ukiigusa ikiwa kwa Biblia. Akaifungua akamwaga hapo ndani katikati ya cover, akamwaga pale ndani na akaifunika. Akaniambia wakati unafanya ibada zako unashika hiyo Biblia unafanya hivi. Siko kinyume na wale watu ambao wanatabiria watu wakiwa wameshika Biblia, lakini watu wengi wale ambao wanashika hiyo Biblia, kwa Biblia kuna kitu imewekwa. Kwa maana mimi nilishuhudia na macho yangu na nikajua.
Hello, a very warm welcome to my story edition. And on today's edition, we have a man of God who is before us, who is going to talk about Mount Kenya witchcraft or Kikuyu witchcraft, how people are initiated to witchcraft, and some are men of God who try to use other people just for witchcraft or in the kingdom of darkness. This is Tales by Nelima. My name is Edith Nelima. Karibu mchungaji.
Nashukuru Mungu. Kwa majina yangu naitwa Apostle Morris Ngugi. Nimeokoka, nashukuru Mungu kwa sababu ameniokoa. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, na ningependa kuongea ama kutaja mambo kadhaa ambayo nikiwa katika huduma nishapatana nayo, ambayo ni ya kiuchawi, ambayo labda watu wengi hawajui, ingawaje ninaelewa na ninajua kwamba kila kabila ama kila tribe iko na uchawi wake, iko na foundation zake, iko na madhabahu zake. Na siku moja nikiwa katika huduma zangu ama nikifanya huduma zangu, niliishi na watu, na nitaongea kuhusu mambo mawili ambayo niliona na nikajua kwamba ni vizuri sana watu wajijue na watu wajue ya kwamba uchawi ama those evil altars ziko kwa kila kabila. Jambo la kwanza, kabla niendelee sana, nataka kuongelelea kuhusu wakati nilikuwa na kanisa sehemu moja tu katika vitongoji vya mji huu wa Nairobi. Nilikuwa na kijana moja ambaye tulikuwa tukishiriki pamoja, na wakati tulikuwa tukishiriki pamoja na yeye, na akawa kijana ako very committed, lakini siku moja baada ya tukio fulani fulani nikamshuku na nikaona niweze kujua ya kwamba kwani yeye anakuwaga namna gani ama yeye ni namna gani. Number one, huyu kijana alikuwa amenipenda sana na alikuwa akifanya kazi ya nyama. Alikuwa akifanya kazi ya nyama, na kuna muda alikuwa akiona ni vizuri aende aone mchungaji wake ampelekee kanyama ama ampelekee fungu lake la kumi. Na siku moja nikaamua tuwe na yeye. Nikampata pahali anafanyia kazi, na alikuwa amechemsha miguu ya ng'ombe na kichwa. And wakati tulikuwa tumekaa pale, kukapita wamama wawili, na wale wamama wawili wakati walikuwa wakipita, akaspot mama mmoja na akamuita na jina lake, na wakati alimuita akamuita mama fulani, huoni ya kwamba tuko na mtumishi wa Mungu, ukuje at least usalimie ama umnunulie kitu ama nini. Na kabla hiyo maneno iishe, huyo mama alikuwa ameanguka chini, amegaragara kwa mavumbi na akawa na aibu kubwa, hata hangeweza kuja pahali tulikuwa, ameaibika na akaondoka. Hiyo ikawa ni scenario ya kwanza, na sikuichukulia ikiwa kitu, nidhania tu ilikuwa tu mkosi tu wa kawaida ama ajali tu ya kawaida. Lakini hapo hapo after few days kijana akakuja sasa kwa ofisi yangu, akaja kuniona, na wakati alikuja kuniona kuna mama alikuja kwa haraka akasema anataka kuja kuniona, then Aende akapelekea mtoto chakula ya mchana. Kwa hivyo kijana ilibidi atoke, lakini kabla kijana atoke alicheka sana, akamwambia, "Nawe mama fulani, naona tangu kuje ujoin hii church sasa uko na amani, uko na furaha, hujachapwa. Wewe ulikuwa ukichikilia, ulikuwa ukichapwa." Akamwambia, "Sasa si ni Mungu alifanya, kwani Mungu akinitendea, kwani sio ni ushuhuda yangu, kwani ni vibaya? Na ninashukuru Mungu." Wakati huyo mama aliondoka, kufika nyumbani kwake hiyo jioni, walikosania tu kitu kidogo na akachapwa sana. Huyo mama alichapwa karibu macho ing'olewe. The following morning nilikuwa na kesi kubwa sana kwa ofisi. Mama amekuja amelia sana, amechapwa sana na mume wake. Nikamtuliza, hata alikuwa akitaka kufunga mizigo aende, nikamtuliza, nikamuongelesha, nikamcounsel, na hiyo mambo ikafanya tu nifikirie, nikakumbuka kijana huyu, kijana akiongea mambo, ameongea mambo mara mbili na sasa imetendeka. Kwani huyu kijana ni nani? Kwani huyu kijana ako namna gani? Anaongea tu mambo ya negative tu na inakuja ina happen na inaleta shida. Na wakati niliita huyo kijana nikamuuliza, "Kijana, we ni nani?" Akasema yeye ni wa kutoka Murang'a na katika in Kikuyu kuna clans. Kuna clan ambayo inaitwa Mwithaga. Mwithaga ni jina moja ya Wakikuyu fulani ambao katika clan Kikuyu wako clan tisa na moja yake ni hiyo Mwithaga. Kuna Mumboi, Mushera, Mushiko, Mujiro, hizo zote, lakini kuna moja inaitwa hiyo ya Mwithaga. Nikamuuliza huyu kijana, "We namna gani? Kwani wewe ukoje?" Akaniambia, "My grandfather, nimenemiwa after my grandfather, na my grandfather angeona tu mwewe akitaka kuchukua kifaranga, akipoint ana amiambie wewe, inaanguka na inakufa na inakauka." Kwa hivyo yeye huyu kijana alizaliwa na uchawi ya mdomo, ya ulimi. Kuna watu tunaishi na wao, hata zingine wako kwa kanisa na zingine hata hawajijui ama wanajijua, wengine hata wako kwa kanisa, wako tu huku nje. Akikwambia kitu itatendeka. Kwa hivyo si kila mtu akikwambia kitu ujue ati haitatendeka, itatendeka because they are there. Kwa sababu nilishuhudia na huyu kijana, wakati tuliongea naye nikamwambia hapana, Mwithaga. Baada ya kufanya research yangu nikajua ya kwamba Mwithaga alikuwa akichukua kama ndio mchawi, yule mtu ambaye alikuwa akiamua kesi za mtu akikosana na mtu mwingine, uende umeshtakiwa kwa huyo Mwithaga. Mwithaga alikuwa akija na vitu zake, anafanya mambo zake, anataja na anasema yule amefanya hivi, kama ni wewe, kama umefanya hivi, anakuja anachukua chura, anachukua chameleon, vitu zingine, nyoka, anakatakata akiongea maneno, hiyo itakutendekea. Kwa hivyo even Wakikuyu wako na uchawi wao na huwa wengine hata saa ingine wanaingia kwa kanisa na mtu akikosa kuwa delivered, akatae kuwa delivered, awe tu Mkristo wa kawaida, atakuwa akiperform tu hizo rituals zake, hizo mambo zake ambazo ameinherit from bloodline. Heritage zinakujaga mara zaidi ya mbili. Kuna ile ya kuzaliwa nayo ya bloodline na kuna ile ya jina. Unaweza itwa jina, unaweza itwa mtu fulani na hiyo mtu fulani uinherit hizo vitu zake. Pia unaweza inherit vitu za madhabahu ya kwenyu. Kwenyu kuna zingine kulikuwa madhabahu ya uganga, walikuwa wakipiga zile kupiga ramrama zile wanaitaga kupiga mbogo. Mbogo ni ile kuna kitu inakuwaga kwa gourd, alafu ndio ilikuwa ikiamua kesi, ndio hizo vitu ziko hata sahii. Kuna watu wanaamini hiyo laini, wanaenda kwa hiyo njia, na kuna watu wanaamini maombi, ama kuna watu wanaamini ya kwamba solution yao inapatikana kwa kanisa, maombi, na kuna watu wanaamini tradition. Kwa hivyo hizo tradition ziko na ziko zinafanya kazi because hii ni powers, hii ni madhabahu, na kila madhabahu popote pale kuna madhabahu, kuna powers ambazo huwa zinashuka. Popote pale kuna madhabahu, kuna Supervision spirit, kuna ile roho ambayo ina act na wale watu, amba hiyo roho iko ndani hawa watu, inawafuata popote pale wako, hiyo roho inafanya kazi. Sasa nikajua na nikaelewa ya kwamba hizi vitu ziko. Wakati huo huo kuna mama ambayo tulikuwa naye kanisani na tukaalikwa fellowship karibu na kwao na tukaenda na kusema ukweli, huyu mama anaonekana mama mzuri, tumempeleka kwa ubatizo, kwa mto tumembatiza. Tunaamini ya kwamba huyu ni Mkristo mzuri, amekubatizwa. Tunaamini kubatizwa ni kuzaliwa upya na mambo yote ya zamani. Kumbe yeye ako ndani ya hiyo mambo, mume wake ni mganga wa kienyeji na huwa kuna mambo ambayo wanafanya ambayo sasa siku moja tukitoka kwa hiyo fellowship alikuwa ananipenda sana kwa sababu ananiambia mimi ni baba yake. Jina yake ya huyo mama imenimiwa after my mom. Kwa hivyo ananiambia wewe ni mtoto wangu. Kwa hivyo alikuwa akifurahia akisema ya kwamba msichana wangu yule ni wa kwanza amenimiwa after yeye. Kwa hivyo akasema mahindi zimekomaa, nataka tufike tu nyumbani ni my namesake umchukulie mahindi aende akatengenezewe na mama yake. Na kweli nikaenda kufuata. Wakati tulifika kwa boma, kufika kwa gate, huyu mama akaniambia nisiingie kwanza, ningoje hapo atanipea signal. Na hapo hapo baadaye akanipiga pea signal, nikaa kale kama dakika 7, akanipea signal nikaingia. Kuingia niliingia nikiwa na, unajua sasa ukiambiwa kwa boma usiingie kwanza, lazima uwe na antenna, uinue area uone, ai, kwani kuna nini ama nini? Lazima kama mtu, mimi nilikuja, niliingia nikiangalia angalia, nikitazama kwa ukuta upande wa chini wa hiyo nyumba, nikakuta kuna hii ni kinyesi ya kondoo ya ndani, ile wanaitaga na Kikuyu tatha. Wameitoa, wameipiga piga huko, kuna uchafu chafu hiyo. Lakini nikasema si hii ni labda ni rituals walikuwa wakifanya za Kikuyu, semanga ukitoa hiyo nini ya ndani, sijui kuna nini, kuna kutakasa boma, sijui kuna hizo mambo. But because mi ni Mkristo na sifuati hizo, sasa ilikuwa tu ni jambo la kunistua, lakini kumbe ni kitu ambayo iko real, iko ndani ya hiyo boma. Kuingia, mume wake akatoka akanikaribisha na akanionyesha yale mambo ambayo huwa anafanya. Akaniambia karibu, nikaingia ile nyumba yake ya kukaa. Akaniuliza swali, akaniambia, wewe ni Mkikuyu? Eh, mimi ni Mkikuyu. Najua Kikuyu kuna mambo inaita umiano, kuna mbogo. Mbogo ni zile uchawi, uganga wa Kikuyu. Mbogo. Ukisikia mtu anaitwa ama kuna jina kama kuna majina kama Kikuyu unaweza sikia mtu anaitwa Wambogo. Wambogo hiyo ni nickname. Ni jina ambayo inamaanisha kwa hiyo familia amenicknamiwa mtu ambaye alikuwa akifanya hiyo uganga ya Wakikuyu. Mbogo, mbogo ni kumaanisha uganga na Kikuyu.
Mbogo.
Mbogo, mbogo ni zile vitu ati unasikia mwingine anazaliwa akiwa ameshika ya uganga.
Mtu anazaliwa na uchawi.
Kuna watu wanazaliwa hivyo. Sasa kama huyo kijana nikwambia anazaliwa na hiyo uchawi ya kutamka, na kuna yule mtu anazaliwa na uchawi ya vitu ameshika, amekamata. Sasa shida nowadays watu wanazaliwa kwa hospitali. Sasa hawa manurses hata hawajasomeshwa, hawajafundishwa, hawajui. Wakiona mtoto amezaliwa ameshika mikono, si wanafungua mikono na wanamuosha, wanatupa hizo vitu. Lakini wale wa Kikuyu ama wale wanajua, sio wa Kikuyu tu, najua hata kuna kabila zingine watu wanazaliwa na hizo. Sasa kuta mtu amezaliwa na hiyo kitu, ameshika kwa mkono, zinawekwa, anawekewa, ndio aidha afanyiwe tabiko awe mganga, ama afanyiwe tabiko au atenganishwe na hizo vitu. Kwa hivyo those things are there. Kwa hivyo pole,
It's okay.
Sasa huyu mama wakati alinikaribisha, nikapatana na mume wake, nikaingia ndani ya nyumba, nikuta meza. Huyo mzee alichukua ngozi akaitandika juu ya meza.
Ngozi ya nini?
Ngozi ya ng'ombe. Ile ni ngozi ya ng'ombe, ngozi ya mbuzi, ngozi tu. Akaniambia, wewe kama ni Mkikuyu lazima kuna mambo ya Wakikuyu hujui. Kamwambia ningependa kuyajua. Akaingia huko ndani, akakuja na pembe. Pembe hii, pembe ya ng'ombe, pembe. Akaraba kidole, akaingiza hiyo pembe, ilitoka kitu kama unga ya white, very whitish. Katika hiyo meza akaichora hiyo white, anaingiza kwa kidole anaraba, anachora msalaba kwa hizo kona nne za meza. Akaniambia, leo nitapiga hizi mbogo, eh? Nitakufanyia hii uganga na utajijua ama utajua watu wenyu vile wanakaa manini nini. Nikamwambia it's okay, kwa sababu nimekuja sasa, lazima nikubali.
Umeenda kuganguliwa.
Sasa ilibidi. Na hapo ndipo nilijua ya kwamba si kila watu wako kanisa. Kuna watu wanatoka kanisani na wanaenda, kwa maana kuna watu wako kanisani lakini hawaja kuwa delivered, hawajaachana na hizi vitu, because hii kitu ilikuwa real na niliiona na nikashuhudia. Sasa huyu mzee akaingia kwa nyumba ndani, akachomoka na vitu zinakaa kama necklace ambayo imetengenezwa na mbegu za miti. Akaniwekelea hapo, akaniambia ebu shika hii, nitakuambia ni nini. Akarudi ndani, akakuja na unga. Ni miti ambayo imesiagwa, miti tofauti tofauti imechanganyika pamoja, imesiagwa. Hizi miti ambazo ndio wanaitaga kwa Kikuyu miano. Miano ni hiyo tu process ya hiyo uchawi ya Wakikuyu. And akaniuliza niwe miano, akamwambia mimi sijui kuhusu hii miano, sijui. Akaniambia hii ndio unasikiaga, kama umeshasikia kuhusu miano hizi hii ni uganga ya Wakikuyu na mtu anagangwa na kupitia hizi vitu. Akaweka hapo chini, akarudi ndani tena, akakuja na sasa kitu yenyewe gourd. Alikuja na gourd, na hiyo gourd akaniambia sasa hii gourd ndio iko na mbogo. Mbogo ni hizo vitu nasema zingine za kuzaliwa nazo, zingine yule mtu ambaye amezaliwa na hiyo, because sasa amezaliwa kwa mganga, zile vitu zote atazishika ama zile vitu zote atataka kutumia zitampa message ya miungu ya kuganga, ataweza kuganga nazo. Kwa hivyo zile vitu ambazo zilikuwa ndani ya hiyo gourd nilishangaa sana kwa sababu niliziona na akafanya. Kwa hivyo akawekelea hapo, akaniambia mambo ni mawili, watu ni wawili, mmezaliwa kutoka kwa baba na kwa mama. Nataka kwanza tuanzie kwa baba. Nipige hiyo mbogo, tuone baba yako ako namna gani, maisha yake iko namna gani, uelewe. Nataka kujua. Nikamwambia sawa, endelea. Huyo mtu aligonga hiyo kitu pa pa, alafu akamwaga ile kitu ambayo ilitoka pale, ilitoka vitu, ikatoka vitu, na hizo kila kitu kikitoka iko na message yake. Anasema unaona hii kitu ikitoka, hii kitu ikitoka ni hii ABCD. Hii kumaanisha maisha ya huyu mtu iko hivi na hivi na hivi, maisha ya huyu mtu iko hivi na hivi na hivi. Ukiona hii kitu ya tatu hii imetoka mara ya kwanza ni kwa maanisha yako. Na kusema ukweli, ilitoka ili aliongea mambo ya ukweli kabisa ambayo sikuwa nimemwambia.
Kwa hivyo uganga,
Ukweli ni gani sasa? Juu sasa alikuwa anaganga baba yako.
Si ile maisha ambayo baba yangu amekuwa.
Yalikuwa maisha gani?
Unajua my dad alikuwa moja wa idara ya polisi. Inaongea. Nasema baba yako ako na crown. Ndio hii. Akaniambia, lakini baba yako hakuweza kujisaidia katika maisha yake. Ndio hii. Baba yako saa hii ni mlevi sana, ndio hii. Sasa na ni kweli. Hiyo mambo ni kweli, na sikuwa nimemwambia kitu. Kwa hivyo nikaona, ai, kwani hizi vitu inaongea mambo ya ile ambayo iko. Akaniambia basi, ungetamani niendelee kupiga kuhusu baba yako ama niongee kuhusu mama yako? Nakwambia wachana na mambo ya baba yangu kwanza, hiyo mambo nimeona ni kweli, hebu piga mambo ya mama yangu. Akapiga. Akasema ukiona hizo vitu zilitoka vitu kama nne ndani ya hiyo gourd. Akasema hii ni kwa maisha, mama yako ni worshiper. Huyu ni mtu wa kanisa na amezama sana, huyu ni worshiper. Mama yako ni so caring, ndiye amechukua majukumu ya boma. Mama yako ako na hivi na hivi. Sasa akaongea mambo manne. Ai, nikaona kweli hizo vitu zinaongea. Ama hiyo uganga inaongeaga. Na hiyo uganga inakuwa ni kwa wale wako katika hiyo laini. Inaongea ukweli. Na kwa wale wako katika laini hii ingine ya kanisa, wanaomba na wanamwamini Mungu, idha waongelesha katika ndoto ama maono ama ufunuo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu anaongea zaidi ya njia tano. Mungu anaongea nazo. Mungu anaongea na maneno, Mungu anaongea na kusikia sauti, Mungu anaweza ongea na ndoto, Mungu anaweza ongea na maono, Mungu anaweza ongea kupitia mashauri ya mtu ambaye amekomaa. Sasa nikaona ya kwamba mtu anaweza toka kwa church na aende pia kwa uganga na imconfuse, kwa sababu unaona sasa hii mambo ni kama inaongea ukweli wa maisha ama ukweli wa mambo vile iko. Sasa akaniambia usishangae, kwa maana hii ni mambo ambayo, hii ni maisha ambayo tuko naye. Nikamuuliza, na sasa mimi ni Mkristo? No, kabla hiyo akaniambia usiniambie kunihusu. Nataka nipige yako. Nikipiga yako, yako itaongea mambo yako yote. Sitaki uniambie hata chochote kile. Hata sitaki mke wangu aniambie, kwa sababu saa ingine mmetoka kanisa naye ama mmetoka wapi. Mimi nitakwambia. Akamwambia piga. Akapiga pop pop. Ilitoka vitu tatu katika hiyo gourd. Ya kwanza akaniambia wewe ni nabii. Akaniambia wewe ni mtu ambaye huwa unaotaga ndoto ya mambo ya ukweli ambayo inatokea ya watu. Nikaweka tick kwa sababu nishaota ndoto. Wewe hata ndoto zako ukiota inakuwaga ya ukweli. Nikaweka tick kwa sababu kuna ndoto nyingi tu huwa nimeota na zinatokezea hata zangu mwenyewe. Akaniambia number 3, hii kitu inasimamia kusema ya kwamba wewe unatakiwa kuwa pahali, uende pahali, uwe na nyumba yako pahali, watu wanakuja kukuona, unawapea maneno because wewe miungu iko na wewe na ndio inakupatiaga hiyo maneno, ndio inakupatiaga hiyo maneno. Nikamuuliza sasa, na mimi unajua mimi ni Mkristo, mimi nimeokoka, nao hiyo maneno itaingiana namna gani? Akaniambia hata kama wewe ni mtu wa kanisa, hata kama unasema umeokoka na umezaliwa katika hii lineage, akaniambia Hata kama ungechunguza kwenyu, lineage yenyu ni ya uganga. Kwa sababu hakuna mtu ambaye waye yote ambaye hii kitu inaweza mtokezea, ama mtu ambaye anaotanga hizo ndoto, mtu ana nini, hii mambo yako inaonekana laini yako ni ya uganga. Na akaniambia wacha tuangalie. Kupiga ingine akatupa. Akaniambia wewe hata ushakutana na mzee mmoja mganga na akakwambia maneno yako. Nikakataa, nikaanza kumwambia hapana, mimi hapana, mimi sijaenda kuvisit mganga. Sasa unaniambia nimekutana na mganga namna gani? Akachukua hiyo gourd tena akapiga ile kitu ilitokea. Akamwambia, akaniambia hivi, wewe ushaona umbilical cord ya paka? Akaniuliza, wewe si paka ukiwa mdogo paka zimekuwa zikizaliwa kwa kitanda yako? Paka na mzee mmoja akakuja kwenye nyumbani na akakwambia hiyo ingine ikizalia kwako usikubali ikule hiyo, uichukue kwa sababu hiyo iko na uganga wako. Ulifanya hivyo? Nilishangaa sana kwa sababu hiyo ni mambo ambayo nilifanya na ni kitambo, nilikuwa mtoto mdogo, nilikuwa mtoto wa miaka 8, miaka 9. Paka ilikuwa ikija ikitaka kuzaa inakuja kwa kitanda yangu inazalia hapo. Kwa hivyo inamaanisha ati mimi nilikuwa nini? Kwa katika lineage ya uganga. Sasa akaniuliza ile hiyo nini yake ambao ulichukua ya paka ulipeleka wapi? Nikamwambia huyo mzee aliniambia nikaushe, na nikausha, nikaikausha nikaiweka pale. Lakini wakati nilikuwa nikitoka nyumbani ama wakati hiyo nyumba ilikuwa ikibomolewa, sikukumbuka, kwa hivyo hiyo ilipotea. Akaniambia basi inamaanisha ya kwamba wewe uko katika hiyo lineage ya uganga. Sasa nikamwambia sasa mimi niko katika lineage ya uganga na mimi sasa mimi. Akaniambia wewe hata vile unahubiri wewe ni mganga. Sasa tukaongea, lakini nikamwambia mimi si mganga, mimi I'm a preacher, I'm an ordained pastor. Na unaniambia mimi ni mganga, na akaniambia hiyo mambo yote ilitokea zee hapo hapo kwanza, na hiyo mambo ya Mungu anakupatia na maneno ya watu nawaambia hiyo ni uganga. Nikamwambia hapana, hiyo inaita hiyo ni unabii. But ikawa sasa tukakubaliana kwamba mimi si mganga, mimi ni nabii ambaye Mungu tu amejifunua kwake na mambo ya uganga ya sina, mimi ni nabii. Okay. Sasa wakati huo na hiyo mambo ikatokezea, huyo mzee akaniambia, kuna watu wako kanisani, kuna watu ambao wanahubiri na ungependa mimi nikutengeneze uwe ya kwamba watu wakikuja kwako unawaambia mambo yote, hata yale mambo hata sio lazima ugojee ndoto ama maono. Hiyo mambo itakuwa katika tips za vidole yako. Inawezekana? Nikamwambia inawezekana. Akaniambia kwako ni very simple, inawezekana kwa sababu wewe unaonekana ni wa hiyo lineage. Nikamwambia basi niambie naweza fanyaje? Unajua sasa ukienda kwa mtu ama ukienda pahali, hata kama uko na uoga, hata kama unaogopa, na wewe ndio umejipeleka na huyu mambo huyu mtu ameanza kukuambia, utajaribu at least kusikizana naye ndio aidha isikutendekee jambo baya, kwa sababu sasa sikujua nimeingia katika hiyo altar ya uganga na ni mambo inaongea mambo mazito sana, mambo ya kuogofya, mambo ambayo inatendeka. Nikamwambia ndio, naweza kubali. Akaniambia, nikamuuliza sasa naweza fanya nini? Akaniambia wewe unatakiwa uende, kuna busi mbili tuongea kuhusu. Akaniambia busi ya kwanza uende uite watu katika meeting, get together, uite watu get together, wakutane huko, uwanunulie mbuzi.
Lakini ukiwanunulia wewe umeongelesha hiyo ya kwamba inamwaga damu kwa ajili ya kuinua, kwa ajili ya kuamplify uganga wako. Inamwaga damu ama imekufa kwa ajili ya kuamplify uganga wako, wapee jamii wakule. Kwa hivyo kuna watu wamebarikiwa na wengine hata si kubarikiwa, wengine tu ni kutamani, wanakusanyisha watu katika jamii na wanasema wao ndio watanunua huyo mwanakondoo ama mbuzi na wanaipatia jamii wakule. Nao watu wa jamii kwa sababu wanapenda tu kukula, hawajui imekufa nini. Sasa hiyo kama ningefanya hivyo, kama vile angeniambia, kama ningefanya vile aliniambia, ingekufa ya kwamba kwa kuinua hiyo kipawa ya mapepo ya ancestral spirits za uganga ya kuongea ama ya kuonea mambo watu mambo. And nikapata ufahamu na nikapata kujua ya kwamba wakati wowote ambapo popote pale ambapo tunakaa kuna mambo kama hayo huwa inatendeka. Mzee akanishawishi akaniambia, sasa utafanyaje? Ununue hiyo uende kwenye nyumbani ufanye, uhakikishe mmekula pamoja na uhakikishe umeiongelesha hiyo mwanakondoo amekufa kwa ajili ya wewe, uganga wako uinuke. Namba 2, akaniambia nipatie dakika moja. Akaingia ndani akatoka, alikuja na Biblia, Biblia safi, Biblia mpya. Kufungua hivi akaniuliza, unajua hii, unajua huyu mhubiri? Ni mhubiri ambaye nilikuwa nikiheshimu sana wa hiyo kijiji. Sitamtaja jina kwa sababu, lakini mtu najua. Akaniambia huyu ni sisi ndio mimi ndiye nimemtengenezea mambo ndiye awe na washirika. Akaenda akaleta ingine. Kuna wao wawili. Nikamuuliza Biblia inahusiana aje na hiyo uganga? Akaniambia hii miano ni ile nilikwambia ni nini inasiagwa, miti inasiagwa. Hiyo miti inapea mtu nguvu ya kuongea maneno ukiiguza ikiwa kwa Biblia. Akaifungua akamwaga hapo ndani katikati ya cover, akamwaga pale ndani na akaifunika. Akaniambia wakati unafanya ibada zako unashika hiyo Biblia unafanya hivi. Siko kinyume na wale watu ambao wanatabiria watu wakiwa wameshika Biblia, lakini watu wengi wale ambao wanashika hiyo Biblia, kwa Biblia kuna kitu imewekwa. Kwa maana mimi nilishuhudia na macho yangu na nikajua ya kwamba mtu anakuambia mambo yako na anatumia Biblia, ingine anachapa mtu na hiyo Biblia ameishika. Mtu mwingine hataki hata Biblia yake iguzwe kwa sababu anajua. Na aliniambia hiyo Biblia hakuna mtu mwingine anatakiwa kuiguza, ni yeye mwenyewe. Kwa hivyo ukienda pahali ukute mtu hataki Biblia yake iguzwe, kama ni mhubiri, hata kama ni bishop, hata kama ni nani, ila katika hiyo Biblia kuna kitu amefanya. Because the Bible is the Bible. Hata kama ni unaweza guza, lakini huyu ile imetengenezwa iko na cover na iko na zip. Mimi nikaambiwa niende ninunue Biblia mpya na nikuje ninunue mwanakondoo wa kara moja. Nitoe 7,000 aende anunue kondoo huko kwa kichinjio, akuje anifanyie tambiko, nifanyie hizo tambiko ili nikienda wakati nitakuwa na niende nitafute kanyumba, na hiyo kanyumba nitafanya nitatafuta watu watakuwa wakijileta, wanakimbia, ninawatabiria, ninawapea mambo yao yote. Kwa hivyo wahubiri wengi unaona ambao wanatabiri, wanaambia mambo yao yote, si lazima iwe ni roho wa Mungu. First John chapter 3 verses inaongea, inasema ya kwamba Msiamini kila roho, kwa sababu si kila roho imetoka kwa Mungu. Kuna watu watakuja waseme wao ndio wametumwa na Mungu, wanaongea maneno, hata anaona kile ulikula jana, hata anaona mambo yako yale yote ambayo ilitendeka. Sio lazima ni roho wa Mungu anamuonyesha. Ingine ni hiyo misimu, ingine ni hiyo maroho, ingine ni hiyo madhabahu. Kwa hivyo ninataka kuongea hivyo ya kwamba nilikuwa nimetestiwa, nimejaribiwa na hiyo mambo, lakini hapo hapo nikaanza kuomba kimoyomoyo, nikiombea Mungu nitoe hapa na nikiondoka sitarudi. Lakini nimepata ufahamu na nimejua ya kwamba hii mambo iko na kuna wahubiri wanatumia mambo ya uganga na uchawi, na kama nitapata tu kupata nafasi ingine, labda nitakuja kuelezea ya kwamba nilikuwa pia nimetestiwa na watu ambao wameingia ndani kidogo ya udevil worshiper, uganga na uchawi na majini ya kule Mombasani. Lakini hiyo nitakuja kuongea baadaye siku ingine, nikapata nafasi nitaongea, kwa sababu nilipatana pia mimi nilipatana na mtu akaniambia hivyo. Lakini hii ya kwamba Biblia huwa inatengenezwa, mtu anashika Biblia anatabiria mtu, anaweka watu pahali, wanakusanywa pale, anaongea mambo ya wao watu, mambo yao yote, hiyo ni uganga. Kuna uganga katika maisha ya Wakikuyu. Mimi naongelea kuhusu hiyo uganga ya Wakikuyu, ugo andũ ago, watu waganga ambao wanatumia Biblia na wanadhania kwamba wanatudanganya ya kwamba ni Mungu wanahubiri na roho wa Mungu, lakini si roho wa Mungu. Kwa maana mimi ni mshahidi na mimi ninajua na hiyo mambo ni ukweli. Kwa hivyo Mungu awabariki sana mkiendelea kuwatch, na kama mngependa tusaidiane ama kuongesha mambo mengi zaidi ya haya mambo nimeongea, nashukuru sana kwa sababu ya Nelima na kwa ajili ya kuniita katika hii TV niweze kuongea ili muweze kupata ufahamu. Na ukitaka kupata namba yangu ya simu, namba yangu ya simu 0726 755 458. Nirudie tena 0726 755 458. Naitwa Morris Ngugi, mtume ambao Mungu ameniita katika nyakati hizi za mwisho. Nasaidia watu wengi, nahubiri katika hii mji ya Nairobi, na nimeona watu wa maisha ya watu wengi ikibadilika, watu wakikombolewa, watu wakijijua, watu wakijifahamu. Kwa hivyo ni lazima uweke caution. Si kila pahali watu mnakimbia kwenda kutabiriwa ya kwamba ni roho ya Mungu anaongea. Inaweza kuwa ni misimu, inaweza kuwa ni madhabahu ya kiukoo, inaweza kuwa ni madhabahu ya watu kulingana na vile wametengenezwa, wamegangwa. Mungu awabariki. Nashukuru sana. Asante.
Kabla tufunge, Pastor Morris, hiyo Biblia walivyokuonyesha, mtu ambaye wale wakora sasa ma fake pastors wanaotumia Biblia ku prophesy mambo ya watu, wanaifunua ama inabaki tu ikiwa imefunikwa wakati anasema maneno ya watu?
Yes. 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 Anaweza ifungua ama anaweza itumia aifu. Kuna watu wanafunguaga Biblia na kuna wengine wanaishika tu hiyo Biblia. Anaishikilia tu wakiishikilia ile powers ziko katika hizo vitu zimewekwa katika Biblia zinamuingia, ndiye anaweza kukutabiria.
So inakuwa ni Biblia ipo tu but sio Biblia.
Ni Biblia tu, ni Biblia, lakini sasa kuna nguvu imewekwa, nguvu ingine ya kiuchawi. Sasa yeye, na kwa sababu hiyo nguvu ya kiuchawi iko katika Biblia, huyo mtu hakuna wakati atatabiri bila kushika Biblia. Kwa hivyo wale ambao wanatuona ama wale wanasikia,
Ama ameifunua iko wazi anasoma
anatumia hiyo Biblia, hawezi kukutabiria. Kama nimeambiwa ukweli, si hata afunge Biblia, si lazima atumie Biblia kukutabiria. Aweke Biblia, Biblia iko na ujumbe na injili, lakini akitumia unabii kama ni ukweli atumie bila Biblia. Kwa hivyo kuna Biblia, kuna watu wanatumia hiyo Biblia. Mimi ni mshahidi kwa maana ni experience ambayo niko naye. Kwa hivyo mimi ninajua, kwa hivyo mimi siwezi stuliwa na mtu anashika Biblia na tabiria ya watu kuna laini. Yes.
Wow. Na labda hiyo kitu haikuja kusumbua, ukuje uitumie tena,
Niende nikawatafute. No, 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 no.
haikuwahi kusumbua kabisa?
In fact, ile kitu nilijifundisha, nilijua kwamba Mungu ameniita na njia special. Kama Mungu ananiongelesha mambo ya watu bila kutumia hiyo Biblia na bila kutumia hiyo uganga, Ananiongelesha kwa ndoto na maono, ama ananipatia word of knowledge. Tukikaa nawe hivi ninaona jambo fulani ninakuuliza na inakuwa ni ukweli, basi Mungu, basi roho wa Mungu yuko. Kwa hivyo kuna roho wa Mungu na kuna roho ambayo inatokana na hizo uganga na uchawi ambayo inatumia hizo vitu. Yes.
Na alivyokuelezea kwamba ufanye yale matambiko, umesema iko sana common kwa Wakikuyu. Kwa hivyo
Kwa sababu huyo ni Mkikuyu na sasa aliniambia nitumie lineage hiyo ya Kikuyu. Na wakati alikuwa akiniuliza, nikamuuliza, nikimalizia nikauliza, na hii mambo, na kwa sababu mimi naomba Yesu Kristo, nitaombaje? Akaniambia kuna yale maombi alikuwa akitaka kunifundisha kuomba, lakini finally akaniambia, lakini ujue ni umeme. Nikamuuliza umeme namna gani? Akanifukuza akaniambia enda uambiwe. Mke wake akaniambia umeme ni kumaanisha mke wako ukiingiana na hii mambo uichukue, mke wako anaweza kufa ama mtoto wako, kama ili zikuja kusikizana. Kwa hivyo kuna watu idha wameua watoto, wameua wake zao, wameremarry tena, kwa sababu mke akikufa sitaoa tena, ama mtoto wako amekufa, sasa unaanza kusema. Lakini wale watu, kwa hivyo muangalie sana wale watu wanatumia hizo Biblia na kufanya hiyo mambo, idha umeme iliwapiga, kwa maana ile ni miungu zingine, ni madhabahu zingine, na umeshikilia madhabahu ya Kristo, lazima hizo madhabahu zitapigana, na zikipigana uhai wa mtu lazima iende. Lazima toa kafara watu, maisha ya watu.
Na labda unapotoa huu ujumbe, yule ambaye alikuonyesha hizo vitu bado yuko hai, yule mganga?
Amekufa juzi. In fact nilienda ile place alikuwa kutembea hiyo maeneo, ikiwa katika shughuli zangu, na nikaulizia mtu fulani, mganga fulani alikuanga sehemu fulani, sehemu hii ako, kaambiwa amekufa kama mwaka moja imepita, yeye alishakufa. Yeah, kwa hivyo na sikutaka kujua zaidi, hata sikuenda kutembea huko.
Kwa hivyo alikufa akiwa mganga.
Alikufa akiwa mganga. Kwa hivyo wako waganga wako na wanafanya mambo na wamesaidia watu wengi, kwa sababu hata hao wachungaji ambao ninaongelelea hata saa hii wako hai na wanaendelea kuhubiri na wako na makanisa kubwa. Kwa hivyo aliacha amewapea.
Wanatumia au wanatumia sana hiyo gift ya prophecy, wakidanganya kwamba wamepewa na Mungu.
Yes. Hata saa hii wahubiri wengi wale ambao wako na followers wengi ni wale wanatumia prophecy. Kwa hivyo watu wengi wanaonelea watafute ile ya prophecy. Kwa hivyo wanaweza tumia mbinu yoyote ili apate power ya kupata prophecy. Yeah. Hata ukiangalia, hata ukifanya nini yako uchunguzi wako mwenyewe, utaangalia makanisa mengi hata huku Nairobi, wale wako na unabii ndio wako na followers. Wale hawana unabii unakuta wako na washirika tu wachache, lakini wale wako na prophecy wanafuatwa na maelfu na maelfu ya watu. Lakini kumbe hii si prophecy ya kutoka kwa Mungu. Si kila roho inatoka kwa Mungu. Hata na mtumishi wa Mungu Yohana aliongea kwamba msiamini kila roho, kwa sababu si kila roho inatumika kwa kutoka kwa Mungu. Mtu anatumia mapepo. Act chapter 16, mtumishi wa Mungu Paul aliwekwa jela. Kwa nini? Kwa sababu kuna msichana mmoja ambaye alikuwa na roho ya utabuzi, ambaye alikuwa akitoa prophecy, ananufaisha wale watu walikuwa wamenunua huyo msichana. Yeah. So prophecies ziko na ndio saa hii ndio iko. Watu kila mtu anataka hiyo.
So unaweza advise mtu aje?
Nza advise mtu ya kwamba si kila unabii ni ya Mungu. Unabii zingine nyingi ni za kutoka kwa hizo maroho ambazo si za ukweli. Mtu aombe sana, akienda pahali kutafuta prophecy aombe sana, Mungu amwelekeze pahali kuna roho ya Mungu. Yeye asikimbie siku kwa kila roho ya unabii anakimbia. Si kila nabii ati ametoka kwa Mungu, ati kwa sababu anaona mambo yako, sababu nimeona vile mlikosana jana na mume wako, mmekosana ama sijui kuna kitu fulani inatendeka kwako, sijui kuna kitu fulani inatendeka kwenyu nyumbani. Naweza ona, lakini si roho ya Mungu inanionyesha, ni roho ya utambuzi, ni roho ya mapepo, ni roho ya hiyo ya misimu.
We? Kabla tumalize, Ningeomba uzungumze labda na kuna mchungaji ambaye anatumia nguvu hizo na labda kuna washirika ambao wametekwa nyara hawaelewi.
Yes. Mimi najua ya kwamba saa hii tunaongea hivi, kuna wachungaji wakiona hii ama wakisikia wataumwa sana na watajua kwamba siri zao zimetibuliwa.
Ni ukweli. Kama wewe ni mshirika uko hapo na unaniona na unanisikiza, kama wewe tu unaegemea tu upande tu wa prophecy, right doctrine inamaanisha lazima ufundishwe neno, uwe mtu wa maombi, na hata kama kuna unabii itatokezea ya Roho wa Mungu, lakini si lazima ati kila kitu chochote tako unafanya imebesiwa tu kwa unabii, kwa sababu wao wahubiri hata hawasomi Biblia, hata hawataki kuhubiri sana, wanataka tu kutoa unabii ya kuambia watu mambo yao, kuambia watu vile mambo itakuwa, vile mambo yao imekuwa, sijui nani amekufunga, sijui imerogwa na nani, sijui ni nini inafanyika. Hapana, hao wahubiri waokoke na waachane na hiyo mambo, na kama hawataacha hiyo mambo, hukumu iko juu yao, watahukumiwa.
Kweli hukumu ipo.
Yes.
Asante sana kwa muda wako. I'm surprised, kama watu wanaweza fanya vitu kama hivi kutumia neno la Mwenyezi Mungu.
Thank you. Inafanyika, iko inafanyika. Sasa kama mimi ningekuwa mtu tu wa kutaka hizo vitu, si labda ningekuwa na congregation kubwa sana pahali, ningekuwa na congregation nimeweka watu hivyo wamejaa, lakini ndani yangu mimi ninajua si ya roho wa Mungu.
Sana.
Hata saa hii kuna wahubiri wanajua na wanahubiri na wanajua si roho wa Mungu wanatumia hizo mambo za kununua, za kutafuta, ingine za kugangwa. Yes.
That's so unfortunate.
Kwa hivyo next time nitaongea kuhusu wale ambao wanatumia majini ya maji ya kule Mombasani, nielezee kwa sababu nimeapproachiwa na wako mabishop wako huko Nairobi, wako na
Mabishop wanaku approach ufanye nini?
yes, wende nikapate either nipate maji na nipate mafuta na nipate pete, hizo vitu tatu nitaongea next time, nitaongea ili niweze kupata, niwe na utajiri, nihubiri nikiwa na utajiri na nikiwa na mali na niwe na watu wengi.
Ili follow
Lakini mimi nilikataa kwa sababu nimejua mwito wangu ule Mungu ananiongeleshaga. Sihitaji kwenda kuchukua vitu ili Mungu aniongeleshe. Mimi nataka tu nijitakase vizuri, niombe Mungu aniongeleshe. Sitaki mambo mengi. Nikakataa. Hata sasa wako naweza kuwa expose.
Eh.
Wako ni watu naweza kuambia ndio huyu.
What?
Yeah, they are there. Mtu tu anakutukana tu anakusomea kama mtoto, anakuambia wewe mjinga, wewe utaishi ukitembea hivi kama kuku na miguu. Kama sasa ungekubali mambo yetu, after 3 months utakuwa na V8 yako, utakuwa na magari zako na mali zako na watu wengi, utakuwa umecommand watu wengi wame. Lakini nikaona ile njia wanakuambia process, nikaona mimi sitauza urithi wangu, sitauza wokovu wangu. Heri niishi nikihubiri nikiwa umaskini na niingie katika uzima wa mbinguni kuliko kuhubiri niwe tajiri kwa muda mchache, halafu niwe ninapoteza watu hata hawaendi mbinguni.
So congregants wanawafuata wakijua wanafuata Mungu.
Yes, wakiona hizo miujiza, wakiona hiyo mambo na wakiona utajiri, mtu kuna utajiri ameweka V8 hapo, ameweka ma business, sasa huyu ndiye Mungu ameita, wacha tumfuate huyu. Wanaacha yule mhubiri wa ukweli. Saa ingine hata anatembea na kiatu moja, nguo ni moja, lakini huyu hajajichanganya, hajaingiana na hii mambo. Lakini huyo wanamwacha, wanaenda kwa yule ambaye ako na hizo mambo, nao wanakuwa initiated, wanaingizwa nao, wanakuliwa watoto wao, wanatolewa kafara, waume wao, wake zao wanatolewa kafara, kwa maana huyo mtu hawezi maintain hiyo mambo yote bila kutoa watu kafara. Yeah. Watu wa Mungu wajichunge sana hizi nyakati za mwisho. Yes, nitakuja kuongea hiyo mambo, itashangaza ulimwengu.
How can you tell a true man of God or a true woman of God?
A true man of God ni yule ambaye atafanya mambo bila kuangalia benefit ya kile utaleta ukiwa mshirika. Nitakuwa after your soul. Je, nitataka kujua umebadilika, nikuongoze, nikuelekeze kuelekea mbinguni, lakini si ni kuangalia ile pesa ambayo utatoa. Wahubiri wa pesa wale wanaangalia ati we bora muje wengi, hata kama utaenda utalala kwa club, hata utalala ukijiuza, bora uniletee pesa.
Hivi ndivyo wahubiri wanataka au si wahubiri wa ukweli? Mhubiri wa ukweli ni yule anakuambia ukweli, anakuambia ubadilike, uokoke, hata kama hutakuja na sadaka kanisani, lakini utaenda mbinguni. I am after your soul. Siko after your money, siko after your, yeah, na siko after your, na hata kuna wengine siko after your body, sihitaji mwili wako, sababu kuna wengine hata wanaleta watu pamoja, wanawashikanisha, wanataka tu hata hawa wamama na hawa wasichana wako after, wanataka hao miili ya hawa wamama, wanataka miili ya hawa wasichana, wanataka mali yao, lakini hawataki nafsi yao.
Kuja upate neno ubadilike.
Mimi ile mwito Mungu ameniita, niko after souls. Hata Mungu akinipatia souls 5, naambia Mungu asante, hizi souls tuzifikisha mbinguni. Niko after hizi souls zibadilike, nihubirie mtu mmoja abadilike, abadilishe mwingine, ni make disciple wa Kristo, lakini si make disciples wangu. Kwa maana mimi sasa, mimi hata nikihubiri niwe na wafuasi wengi wawe akiiba jina yangu, kwani mimi ndio Kristo? Mimi sikukufia kanisa, lakini watu wengi wanahubiri jina yao iwe kubwa kuliko jina ya Kristo, kwa ajili anajua ameenda huko, amepewa hizo vitu, amegangwa, apate mali.
No.
Yes,
Lakini siku za mwisho,
hizi ni siku za mwisho. Yeah.
siku ya mwisho itafika. Mwenyezi Mungu mwenyewe atafanya uamuzi.
Yeah, ndiye ataamua, na ndio Biblia inasema katika Matthew 25 ati ataweka kondoo na mbuzi kando, ataweka ngano na hizo tares kando. Yeye ndiye atachagua. Lakini ni vizuri mtu aombe Mungu roho wa kutambua hii ni roho gani ambayo inafanya inatumika na huyu, hata kama kuna miujiza gani hizi zinatendeka, hata kama kuna unabii aina gani, ni roho wa Mungu anamuongelesha ama ni roho hizi za angani ama ni roho ambayo ametoa wapi? Yes.
Alright, thank you so much, Mchungaji, for the amazing time.
Asante. Thank you.
Imekuwa very interesting. I will do part 2 of this.
Yes.
Utuambie zile za kule kwingine tujue ukweli.
Za huko kwingine. Yes.
Watu lazima wajue neno, watu waweze kusaidika, wasidanganyike.
Ni kweli. Asante.
To our audience, thank you so much for tuning in to Tales by Nelima. This has been the testimony of Apostle Maurice. My name is Edith Nelima, and if you are watching us for the first time, kindly make this to be your home. Share this video, subscribe, like to our videos, and God will bless you. Thank you so much.
Amen.